Wapendwa wa familia ya Mungu, somo la kwanza tulilosikia limetoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya anaongea na wana wa Israeli ambao wako kwenye shida. Wako kwenye shida. Ndio maana anaongea kuhusu kusahauliwa, ukiwa. Anasema nini kilitokea? Wana wa Israeli walikuwa wamejenga mji wao Yerusalemu ukawa mzuri kweli. Kwa wakati ule ulikuwa ni kati ya miji safi sana. Kwa hiyo wakaona ule mji ni kama mji wa Mungu duniani, wakajisifu sana kwa mji wao. Lakini majirani zao wa Babeli wale Babylonians wakaja wakawapiga, wakavunja vunja mji wao kabisa, ukabaki ukiwa. Neno anatumia ukiwa. Na watu waliokuwa na nguvu katika Israeli wakachukuliwa mateka kwenda Babeli, wamishoni Babeli. Kwa hiyo wana wa Israeli wanalalamika, wanamwambia Isaya sasa nabii, hatima yetu ni nini? Hatima yetu ni nini? Basi Isaya anatoa haya maono akiwaambia kwamba mbele ya safari naona mambo mazuri yakija. Atakapokuja Masiha mambo yenu yatakuwa mazuri, mji wenu utakuwa tena mkubwa, mtakuwa tena na sifa na mtakuwa na furaha kama wana kwenye harusi. Ndio maana anatumia mfano wa harusi, kwa maana ya kwamba hali ya ukiwa itaisha, itakuwa ni kama harusi tu, kufurahi, kushangilia. Lakini nyuma yake anapotaja harusi kuna zaidi yake, kuna zaidi anachotaka kuwaambia. Eti nyie wasichana ambao mna wachumba, Wewe ni mchumba nakuongea na wewe, unategemea nini kwa mchumba wako? Sidhani kama unataka akuoe alafu akunyanyasa hata mara moja. Una ndoto zako, una matumaini makubwa kwamba atakupenda, atakutunza, atakujali, atakusikiliza. Hivyo na kwa pamoja mtajenga maisha mazuri. Ungehisi kwamba atakwenda kukunyanyasa, usingelikubali kuolewa. Na wote ambao tumeona kuoana ndivyo hivyo, upande wa mwanamume, upande wa mwanamke, wote tunakuwa na matumaini makubwa, trust kwamba mwenzako kwa pamoja mnaweza mkafanya kitu cha maana. Sasa Isaya anatumia mfano huo wa harusi kuwaambia wana wa Israeli na kutuambia sisi kwamba mahusiano yetu na Mungu ni kama ya ndoa. Kama vile kila mmoja lazima atimize wajibu wake katika ndoa ili ipendeze, na sisi vile vile kwa upande wa Mungu daima anatimiza ahadi yake. Mwenyezi Mungu anatuahidia uhai, ndio maana mko hapa. Amewasha jua leo, hewa ametupa tunavuta, ametupatia chakula, yote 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 tunayohitaji katika maisha anatupatia, pamoja na vishida shida vyetu daima, na neema anamwagia tu, watu tufungue, hana shida. Upande mmoja kama ndoa baba, Lakini upande wa pili sasa, sisi kama washiriki wa karibu ni lazima na sisi tutimize wajibu wetu, na wajibu wetu mmoja wapo ni maagano ya ubatizo. Mmoja wapo ni maagano mnayofanya leo wana kipaimara. Leo mnakuwa maaskari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sakramenti ya kipaimara ni nini? Wana kipaimara, nijibu.
Kusudi tuendelee neema ya pekee na mapaji ya Roho Mtakatifu na kutuimarisha juu ya Roho wa Bwana wetu Yesu kwa kulinda imani kwa matendo na matendo ya.
Safi kabisa. Naona mwalimu amewafundisha vizuri. Kwa msaada wa Roho mnatakiwa muishi Ukristo wenu na kumshuhudia Kristo. Hayo ndio maagano hayo. Kuishi Ukristo. Maana yake nini tunapoongea kuishi Ukristo? Ni katika swala zima la Kwa watu wa sala, kwa watu wa sakramenti, hivyo na kutetea imani yetu ndio wajibu wetu kwa upande wetu anaotupa Mungu. Kwa hiyo ninategemea kuanzia leo wanakipaimara kweli kweli mjitahidi kuishi vizuri amri za Mungu, muwe watu wa sala binafsi na nyumbani, lakini pia mtetee imani yenu. Tunaishi enzi ambazo Wakatoliki tunapiga vita sana watoto, na kila anayeweza kutupa tope kwa Katoliki atarusha. Mara nyingine wanasema waone hao Wakatoliki hao wanaabudu sanamu hao. Sasa wanapoona picha za watakatifu Mama Maria wanaanza kutunyosha vidole, wanaabudu sanamu. Sasa ni wakati wenu, wajibu wenu kuambia hapana, hatuabudu, tunawaheshimu. Unaona? Wakatoliki hao ni Freemason. Waambie unajua maana Freemason kwanza. Ni kama Yesu aliposema mtu anayempenda Mungu hawezi kuwa nini? Beelzebub hawezi kufanya kazi ya Mungu kabisa. Kusema Mkatoliki ni Freemason ni vitu vile ambavyo haviendani kabisa. Unamwona huyu hana akili nzuri, achana naye huyu, wala usibishane naye. Naona. Kwa hiyo ninyi watoto, naomba muelewe imani yenu vizuri na mtetee. Na ndio maana tunakazana sana msome hizo katekisimu na Biblia, muelewe mafundisho ya Katoliki safi, muweze kuyaishi na kuyatetea. Hapo muungano wenu na Mungu unafanya kazi. Mungu anashusha neema kama nilivyosema, na sisi tunaishi yale ambayo tunatakiwa kuishi. Na hayo nayowaambia wanakipaimara na waambia ninyi nyote, ni wajibu wetu kusimama imara, ndugu zangu. Tuwe watu wa sala, please. Hilo wengine tumejisahau, naomba tuanze mwaka huu kujikumbusha sana sala za binafsi na familia na jumuiya. Naomba sana, naomba tuifanye kazi. Tuendelee. Katika Injili tunakutana na Yesu na wazo ni lile lile la harusi. Kifupi ni kwamba wenzetu wa Israeli harusi walifanya kwa siku 7. Sio ninyi mnakutana Jumamosi moja, masaa mawili matatu mmemaliza kila kitu. No, wao siku 7 mfululizo wanasherehekea, kula, kunywa, dance, kufurahi. Na walichukua watu kutoka familia na marafiki na hivyo. Kwa hiyo Yesu anaalikwa kwenye harusi ya hivyo. Sasa kwa sababu siku 7 haparefu, ndio maana divai inafika mahali inakatika. Walishindwa kufanya mahesabu yao vizuri. Na Mama Maria anaona shida yao hiyo, anawaombea kwa mwanaye kwamba wasaidie hawa wana shida. Na Yesu anaingilia kati. Na katika Yesu kuingilia kati kuna mambo mawili ambayo naomba tutazame kwa karibu. La kwanza ni jinsi anavyotengeneza divai nyingi. Yalikuwa makasiki 6. Yaani kwa mahesabu ya leo ni kama kreti karibu 100 za bia. Na ni kijijini pale Kana, haikuwa sehemu kubwa, ni kijijini. Kreti 100, fikiri. Zinashushwa hapa leo mdogo hapa. Nimshushe kreti 100 mtaziweza? Kwa hiyo jamaa wale, sio kwamba Yesu alitaka wao walewe, nitawaambia baadaye kidogo. Kwanza alitaka wale maharusi wapate furaha. Sasa walishaibika. Kila mtu ashawadharau nyie bure kabisa. Sasa anawarudia heshima kati ya watu. Hilo la kwanza. Pili, anataka wafurahi. Na tatu, anataka zitakazobaki waanze biashara kidogo, waanze maisha kiuchumi, wainuke. Na ndugu zangu, ndivyo Yesu alivyo katika maisha yetu. Yesu hataki tuaibike. Yeyote anayembeba Yesu hataaibika, nakwambia. Mbebe Yesu mtu wa sala, mtu wa sakramenti, haidhuru utapita katika changamoto gani, Yesu atakutoa tu kwa namna yake. Sio unavyotaka wewe, anavyotaka yeye atakutoa kama alivyowatoa hapo katika hilo. Hakika atawatoa. Halafu Yesu ni mkarimu sana. Mmesikia sauti alizotoa nyingi. Mnakumbuka ule muujiza wa mikate mitano na visamaki viwili? Walikula watu wangapi? Halo, watu wangapi? Wanaume 5,000. Mnafikiri akina mama walikuwa wangapi? Mnafikiri akina mama walikuwa wangapi? Si zaidi hapo. Kwenye sherehe, kwenye mambo kama haya akina mama wanakuwa wengi. Na hata hapa kanisani akina mama ni wengi zaidi, sio? Na watoto walikula watu wengi tu. Vikabaki vikapu vingapi? Vibaki vikapu vingapi? Unaona ukarimu huo? Huyo ni Yesu mkarimu.
Anayemwaga bia nyingi leo. Kwa hiyo ndugu yangu, ukimtegemea Yesu atakufanyia ukarimu ambao hutegemei kabisa, na hata kuaibisha. Kumbuke hilo. Lakini kwa nafasi hii naomba niseme neno kuhusu wale ambao nilipoongea bia wamenyosha masikio makubwa, na ambao wanatumiaga kipengele hiki na kile cha Paulo ambacho kusema kunywa bia kidogo na kuanza kunywa sana na kusema maandiko yanasema tunywe bwana. Na watu wengine wanatulaumu kwa hilo, wanasema Wakatoliki hawa wanapenda kuambia watu wao wanywe pombe. Walevi hata kidogo, hata kidogo. Sisi hatufundishi watu wawe walevi. Hata Yesu alipotoa hii divai hakutoa ili wawe walevi, alitaka wanywe kidogo wafurahi. Na ndicho tunachosemaga, kama unakunywa kunywa kidogo ufurahi basi, si ulevi. Na naomba sana usitumie maandiko matakatifu kuwa mlevi mpaka ubebe na toroli alafu unasema Bwana nimetimiza Biblia leo. Wewe acha kabisa hiyo habari. Ishi maisha ya uadilifu kwa kila kitu, kwa kiasi. Kunywa kiasi, nakula kiasi. Hayo ndio mafundisho ya kanisa Katoliki. Tumeelewana? Lakini bado naomba tukitazame kwa karibu kabisa ni nafasi ya Mama Maria. Anaona hawa wanaaibika, mara anamwambia mtoto wasaidie hawa. Hilo neno la mama anawaambia atakalowaambia fanya. Maana ni watii wa neno la Yesu. Na kweli walitii wakajaza masakasiki, mambo yakajipa. Sasa sisi nasi ndugu zangu, Mama Maria ni mama yetu, naomba tumheshimu, hatumwabudu, narudia. Na ukienda kanisani ukikuta sanamu ya Mama Maria, inama tu, usipige goti. Nasikia watoto? Sanamu ya Mama Maria tunainama tu. Kwenye kanisa takatifu msalaba ndio tunapiga goti kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Tumeelewana? Kwa hiyo tupende kumheshimu Mama Maria, tupende kusali rozari na kumwomba mama atuombee kwa mwanae kama alivyofanya leo katika harusi wapi? Ya Kana. Na tumalize basi na somo la pili ambapo Paulo anaongea kuhusu vipaji, mapaji ambayo Mungu anamwaga kwetu sisi. Again, kwenye harusi daima kuna kuwa na zawadi. Na mapaji ambayo Mungu anatupa ni zawadi vile vile, sio? Na ametaja machache hapa. Kunena kwa ndimi, kutafsiri, kufanya nini. Lakini ukisoma Wagalatia, Paulo anaongeza. Anasema kuhusu upendo, anaongea kuhusu ukarimu, anaongea kuhusu mengi. Sasa tunapoanza mwaka huu mpya, najua baadhi mmejiwekea malengo lakini nimeshasahau, bahati mbaya sana. Sasa leo tuanze upya. Naomba kila mmoja wenu akajiwekee malengo kwamba mwaka huu nikitazama mwaka jana, ni wapi nilichemsha? Ni wapi nilichemsha? Upendo wangu kweli kwa mume wangu ulikuwa sahihi kweli? Nilipenda inavyotakiwa? Upendo wangu kwa mke wangu ambacho ni kipaji cha Mungu kweli ulikuwa sahihi? Ulikuwa sahihi? Ukiona haukuwa sahihi, ndugu yangu, mwaka huu jiwekee malengo. Sema katika vipaji ninavyotaka kuvifanyia kazi ni swala hili la upendo kwa mwenzangu. Naomba sana. Au katika mazingira ya kazi, labda upendo wako haukuwa mzuri, ulikuwa mchoyo, ulikuwa hukufanya unavyotakiwa. Naomba mwaka huu ufanye kazi. Na lingine neno la uchoyo. Uchoyo. Nani ambaye hakuwa mchoyo mwaka uliopita? Nyosha kidole mwalimu. Nani ambaye hakuwa mchoyo mwaka uliopita? Mbona kimya wote? Wote tulikuwa wachoyo. Kuanzia mazingira tunaishi na watu walikuja. Mtu alikuja tu akakuomba ushauri, umsaidie katika shida yake, kumsikiliza ukamdanganya, hey, dada nenda tu, Mungu atakusaidia. Hey, hivyo wale ungekaa naye umsikilize, ni mtoto haraka haraka asisumbue muda. Uchoyo umemnyima muda wako. Au alikuwa na shida kweli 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 kweli, alitaka labda umsindikize mahali, kwa ishia kusimsumbua na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Au alitaka shilingi 5,000 tu akafanya kitu ambacho ni muhimu sana kwake, sio kusoma nywele, lakini kitu cha maana kwa mnyima, na ulikuwa nazo. Na kanisani je? Halo, uchoyo kanisani ulikuwaje? Baba Paroko, fungu la 10 vipi? Wote wametoa fungu la 10 kweli? Na kwa uhakika. Paroko anasema hapana, tena kubwa, hapana kubwa kweli. Jamani, tuache uchoyo, mpende Mungu kicho chake. Ni karama ambayo wote tumepewa tuifanyie kazi. Acheni uchoyo. Tufanye yale ya Mungu na Mungu atupe baraka zake. Tumsifu Yesu Kristo.